Package.
Shukran kwako wewe ambaye bado unaendelea kuifuatilia Moro Online Media, na hii ni The Update, nami ni Faraja Abel. Rais mstaafu wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye pia ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amefika hosteli za Magufuli kwa ajili ya kukagua mazingira ya hostel kabla ya kuanza kuwapokea wanafunzi ambao wanatarajiwa kuendelea na masomo yao Juni mosi 2020. Mstaafu Kikwete amesema serikali imemhakikishia kuwa hosteli hizo ambazo zilibadilishwa matumizi kuwa karantini kwa watu wanaotoka nje ya nchi ikiwa ni hatua ya kupambana na korona zipo salama tayari kwa matumizi.
Kwa hiyo tukasema bana, maadamu hivyo nataka tuende pale Magufuli hostel. Waliochukua ile hostel watangaze rasmi kwamba wameshafanya yale yote walioahidi ya kutayarisha hii hostel kuwa salama kwa ajili ya kupokea wanafunzi. Sema kauli hiyo hatutakiwi kutoa sisi wala kutoa wewe wala kutoa huyu wala wa DVC wa academic ama wa utafiti, sio kama atafanya utafiti wa COVID. Watoe wenyewe waliochukua hizo hostel na waeleze walichokifanya kuhakikishia wanafunzi na community yetu, kuhakikishia sisi wenye tunaongoza hiki chuo na jumuiya ya chuo kikuu kwamba hapa mahali pako salama. Kwa Neema, nataka nikushukuru kwa kauli uliyoitoa. Umesema wamesikia na wamerekodi. Tatizo la waandishi wa habari, habari kubwa inakuwa yangu mie, lakini habari kubwa ni ya huyu. Maana tumekusanyika hapa sisi kwa ajili ya kupata uthibitisho kwamba hapa pametayarishwa kwa ajili ya kupokea wanafunzi baada ya kupokea watu ambao kama hao 426 ni wale ambao wali kwa namna moja au nyingine waligusana na wale waliokuwa wamekutwa wameathirika. Na 418 wametoka nje. Hofu ikawa ni kwamba kama atakuwa kutoka nje amepata ugonjwa, katika siku atakazokaa hapa ugonjwa utajitokeza na hatua zinazostahili zitachukuliwa.
Na katika kuendeleza jitihada za kudhibiti maambukizi ya korona, Wizara ya Afya imeandaa mwongozo ambao unalenga mazingira wezeshi ya udhibiti wa maambukizi katika taasisi za elimu ikiwa ni pamoja na vyuo, shule za sekondari na za msingi. Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako akisoma mwongozo huo ambao umesainiwa na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, amesema mwongozo umezingatia maeneo makuu manne ambayo ni maandalizi ya mazingira ya taasisi ya elimu kabla ya kufunguliwa, uchunguzi wa afya, usafi wa kwenda na kurudi shuleni, chuo na mazingira ya kujifunzia.
Wizara ya Afya katika mwongozo huu ambao umesainiwa na Waziri wa Afya inasisitiza kwamba matumizi ya sabuni na maji tiririka ndio iwe njia kuu ya usafi wa mikono. Kwa hiyo swala la vitakasa mikono hiyo ni kama ni kitu cha ziada, lakini isiwe ni lazima. Kitu cha msingi ambacho kinapaswa kuwepo ni uwepo wa maji yanayotiririka na sabuni. Lakini pia kama vitakasa mikono vitakuwepo, basi ni muhimu wazingatie vile vigezo ambavyo vimewekwa. Lakini Wizara ya Afya imekataza kupeleka spiriti shuleni, kwamba ni marufuku wanafunzi kwenda na spiriti shuleni. Kwanza spiriti inaweza hata ikawaka moto, ikaunguza mabweni, lakini hata spiriti ni kilevi, mtu anaweza akatumia. Kwa hiyo ni marufuku wanafunzi kwenda na spiriti shuleni. Kwa hiyo kwa ujumla, tunapaswa kuhakikisha kwanza maji yanayotiririka, ndio mwongozo wa Wizara ya Afya. Lakini pili, inashauriwa na wazazi wanasisitizwa kuhakikisha kwamba wawapatie watoto wao barakoa ambazo zimeshonwa kwa kitambaa, ambazo mwanafunzi anaweza akafua, anaweza akapiga pasi, kwa hiyo anaweza akaitumia mara kwa mara. Lakini vile vile wanafunzi wanapoenda shuleni wazingatie umbali kati ya mtu na mtu.
Wajiepushe kusongamana, iwe ni katika majadiliano, iwe ni katika darasa, iwe ni katika bweni, iwe ni wakati wa kula, waendelee kuzingatia taratibu ambazo zinatolewa na Wizara ya Afya. Kwa hiyo kama nilivyosema, mimi naweka msisitizo, lakini mwongozo huu hapa umetolewa na Wizara ya Afya na tutahakikisha kwamba taasisi zote zinaupata na watu waache kutumia korona kama kitega uchumi. Watu wanaanza kuagiza hela za ziada za kazi gani? Wanafunzi walikuwa wamekwisha lipa ada kabla ya kufunga shule. Kwa hiyo sasa walienda nyumbani kwa sababu kulikuwa na changamoto, mlipuko wa ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona, homa ya mapafu. Sasa baada ya kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali, hali ya maambukizi imepungua. Serikali imeona kwamba inaweza ikafungua shule na taasisi, wanaenda kuendelea pale walipoachia kwa fedha zao zile zile walizolipa. Hakuna malipo ya ziada. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kukemea shule ambazo zinataka kutumia korona kama kitega uchumi. Hapa hakuna kitega uchumi. Hapa tulikuwa na tatizo kama taifa, tumeungana pamoja, tumeweka na maombi, Mungu wetu ametusikia. Sasa tusianze kuumizana kwa sababu ambazo hazina msingi wowote. Kwa hiyo wizara itafuatilia shule ambazo zinataka kutumia korona kama kitega uchumi, kuweka michango ambayo haina uhalali wowote. Wizara itachukua hatua, ikiwa hata ni pamoja na kuzifutia shule usajili, kwa sababu tumekuwa tunaambia kila mara watu wanaoendesha shule wanatoa mafunzo kwa Watanzania wasiwe na ile roho ya kukomoana. Sasa yani imekuja changamoto ya korona, tayari watu wanaona ni fursa. Hili jambo halikubaliki. Kwa hiyo naomba ni wasisitize wale wanafunzi ambao walikuwa hawajakamilisha ada zao wahakikishe sasa hao ndio wanafanya malipo ili kuziwezesha shule kufanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo hapa kuna pande mbili, wale ambao walikuwa hawajakamilisha malipo ya ada wakamilishe ili shule ziweze kufanya kazi yao vizuri, lakini wale ambao walikwisha kamilisha na walifunga kwa sababu kulikuwa na tatizo warejee shuleni kuendelea na masomo kama vile ambavyo waliachia bila kuwa na michango na ada za ziada. Kwa hiyo ndugu zangu, naamini mtanisaidia kufikisha ujumbe huu kwa Tanzania ili tuondoe sasa hofu na wasiwasi. Na Mheshimiwa Rais kila mara anakuwa anasema kwamba tuondoe hofu.
Tukiachana na habari hiyo, tuelekee huko nchini Marekani ambapo Rais Donald Trump amesema tayari ameagiza uchunguzi kufuatia kifo cha Marekani mweusi George Floyd ambaye alifia mikononi mwa polisi. Trump amesema atapokea ripoti ya uchunguzi leo na hatua zaidi zitachukuliwa. Waandamanaji wa mjini Minneapolis, Marekani wameendelea kupambana na askari kwa siku ya pili mfululizo wakishinikiza polisi waliosababisha kifo cha George wafikishwe mahakamani. Rais Trump amesisitiza kuwa ripoti ya uchunguzi itatoa mwanga na haki itatendeka. Ni the update ya Moro Online Media. Jina langu ni Elifaraja Abel, asante na kwaheri.
Moro.